Kiona mpaka ukasema ilikuwa ni ajabu Tanzania kukosa wawakilishi kwenye michuano ya CAF.
Tanzania sasa hivi tuko level nyingine na kipimo namba moja ni ligi yetu sisi, ligi ya sita kwa ukubwa Afrika, na ukiangalia ligi zinazoizidi Tanzania ni nne za kaskazini na moja ya kusini mwa Afrika, maana Afrika Kusini, alafu sisi. Na katika zile nne zinazoizidi za kaskazini mwa Afrika, maanake unaitoa Libya. Kwa maanake sisi ni wakubwa kuliko Libya unapozungumzia soka kwa maana ya ligi. Tahadhari niliyotoa ni kwa sababu niliona namna ambavyo Tripoli Ahli walikuwa wamejiandaa kwa maana ya usajili bora, hela ambayo walikuwa wameweka ya kutosha kwa ajili ya maandalizi na kuhakikisha wanarudi, kwa sababu ukiwa Libya kuna Benghazi na Tripoli. Hata kiserikali huku kuna waziri mkuu na huku kuna waziri mkuu. Kwa kila upande unajipanga kujiimarisha kisoka kurudi. Timu ambayo unaitegemea Tripoli ambayo ni kama Dar es Salaam ni Ahli. Kwa hiyo walikuwa wanataka kurudi kupitia Ahli. Lakini upande wa Benghazi umeona wao wamefanikiwa. Kwa nguvu nyingi sana walikuwa wanaitumia pia kupata pressure kutoka upande wa pili kwamba wenzao wamefanikiwa na sisi bado, lakini bado wao watu wa Tripoli wanaamini wao ndio wakubwa, kwa hiyo vipi wao wafeli na wale upande wa pili waweze kufanikiwa. Lakini bahati mbaya kwa Tripoli walikuwa wanakutana na Simba. Simba wamekuwa uzoefu wa michuano hii ya kimataifa, pamoja na kwamba wanatengeneza timu, lakini Simba wanajua wapi wakanyage ili waweze kuepuka magomvi. Tumeona mechi yao jinsi ilivyokuwa, haikuwa mechi nyepesi, na bahati mbaya walianza kwa kufungwa, lakini kuna kitu sasa hivi tunajifunza kwa Simba kwamba tayari mentality imebadilika, timu yao taratibu inaanza kubadilika, kama ambavyo nilisema toka awali kwamba kutoka 1-0 mpaka kwenda kushinda 3-1 kwenye game ambayo ni ngumu na ina pressure na wanacheza na timu nzuri, haikuwa jambo dogo. Kwa hiyo ni kile ambacho nilitarajia, kama nilivyosema, nitashangazwa sana kuona Simba safari yao ya kwenda magharibi inashindwa timu kutoka Libya, lakini nikatoa hiyo tahadhari. Lakini kwa upande wa Yanga kwanza tuwasifie, hata kama watu wanasema timu walioipata haikuwa imara sana, lakini lengo lilikuwa ni kufuzu au kusonga mbele kwenda kwenye hatua ya makundi. No matter what, kama wangewafunga 3, wangewafunga 2, vyovyote vile, na kama ingewezekana wangewafunga 6, na ingewezekana 10 pia ingekuwa vizuri. Lakini kikubwa ilikuwa ni kwa Tanzania kuwa na timu tatu, timu mbili zinazoshiriki kwenye hatua makundi. Hapo sasa tumeona kuna faida tunakwenda kuipata. Mechi tatu za Champions League zitachezwa Tanzania, mechi tatu za Confederation Cup zitachezwa Tanzania. Alafu tutakuwa tuna mechi nyingine sita za kuziangalia kwenye TV kutoka kwenye nchi mbalimbali, nchi za kaskazini mwa Afrika, kusini mwa Afrika, magharibi mwa Afrika, kati mwa Afrika, kati ya Afrika ya kati na kadhalika. Hii sisi kwetu ni faida kubwa sana kwa kukuza soka letu, kwa sababu tutakwenda tunaandika record na history nyingi kupitia haya, na tutajifunza mengi ambayo mfano sisi tunaozungumzia mpira, tunaripoti mpira pia tutajifunza mambo mengi kupitia. Kwa hiyo Yanga na Simba wametupa hiyo zawadi, na ndio maana nilikuwa nasema tuwapongeze kwa hili na tuendelee kuwapa nguvu. Lakini ukiachana na hivyo pia hata kwenye ile hali ya kuendelea kuitangaza nchi yetu, kwa sababu nchi ngapi zimefanikiwa hivi? Nafikiri kama nafikiri ni Egypt kwa maana ya Misri, Morocco, na ya Afrika Kusini, timu chache. Na ukiangalia timu hizi zinazotarajia kwenye michuano ni zile ambazo zina ligi kubwa. Nafikiri sio Angola, Angola sio kama kwenye Champions League wana mtu, lakini naona kwenye Confederation wapo. Kwa hiyo okay, kwa hiyo na Angola ambao kwenye ligi sio kubwa, lakini ndio wamekuwa na hiyo nafasi.
Pia na Champions League.
Kwa hiyo unaona hata timu zilizopitisha timu mbili mbili hizo, kwa maana ya katika hatua ni zile ambazo pia huwa zinapitisha timu nne nne. Sisi hapa tuliangushwa na Azam, lakini pia tukaangushwa na Coast. Kwa hiyo hawa Simba na Yanga wametubeba na tunapaswa tuwape maua yao kwamba ni timu ambazo zimekuwa pamoja, zimekuwa zikitukumbisha wakati mwingine, lakini ndio timu ambazo zinatubeba na tunazungumzia kwenye michuano.
Kwanza mtu wa kwanza kumuona Deborah Fernandes Mavambo ambaye amekuwa katika muda moja ya kiungo ambaye anafanya mazuri kabisa katika Amekuwa akiona ndani ya msimu, watu hawakuamini kile ambacho walichosikia mwanzo, lakini sasa hivi Deborah amekuwa katika kiwango bora sana. Kwako unauonaje kiwango yake Deborah kujiunga na Simba Sports?
Deborah unajua ni gifted talented player. Yaani zawadi ya kipaji alionacho amekitoa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ile ni zawadi. Lakini baada ya hapo kwa Deborah ni yeye mwenyewe anaonekana yuko serious kutumia kipaji chake, kwa sababu kwa vitu anavyovifanya, na ukiangalia amepata bahati nzuri ya kuwa na partner bora Kwa maana ya mnamwita mgeni rasmi, si ndio? Yusuf Kagoma, kwa hiyo inamfanya pia kutulia na kucheza vizuri zaidi. Mimi naamini kabisa baada ya msimu huu kuisha, kama ataendelea na kiwango hiki, kwanza thamani yake itakuwa imepanda sana na atakuwa msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba, na kama ataendelea, kwa sababu ni mchezaji ambaye nimejaribu kufuatilia, si mchezaji mwenye mambo mengi, ana nidhamu, hana maneno mengi, anakwenda karibu kila kitu kwa wakati. Kuzungumza kwa wachezaji labda top 3 au top 5 wachezaji wenye nidhamu Simba sasa hivi huwezi kumgusa yeye. Maana yake ni mchezaji ambaye ana focus na anaangalia mbali, na hata ninaamini Simba anaondoka Simba, kama itakuwa ni kwa kumuuza, basi watamuuza kwa fedha nyingi sana, kwa sababu anakwenda kuwa mmoja wa viungo bora Afrika, na kama Simba itafika mbali kwenye kombe la shirikisho, niamini mimi Debora atakuwa
Kwa upande wa kwanza wa mashindano ya amefunga bao la pili ambalo liliwaondosha Simba kwenye hatua ya group stage. Unazungumziaje performance yake lakini pia nguvu zake?
Unajua Atema hata kama asingefunga kwenye mechi dhidi ya Simba alafu Simba akawa amefunga, mimi bado ningemzungumzia namna hiyo. Yaani yule ni typical striker. Mimi naamini ukimuuliza yule beki Mnyarwanda Manzi, naamini siku ya mechi, baada ya mechi Manzi alilala vile, kwa sababu haikuwa kazi nyepesi, na ninaamini kwa sababu Manzi hivi karibuni alikuwa mechi kati ya Rwanda na Nigeria, Manzi alifanya kazi nzuri sana ya kumzuia Osimhen asiwapelekee mabao, lakini ukimwambia bwana, vipi siku ile Osimhen, alafu vipi huyu mwamba, atakwambia huyu mwamba shughuli yake ni ngumu sana, kwa sababu yule jamaa hatulii, alafu sio yule striker ambaye anakaa tu pale, ni mtu ambaye anaweza akashuka chini akachukua mpira mpaka drive kwenda nao. Lakini nimemwona na kitu kingine, si mchezaji tu kwenye nafasi ya tano, anaweza kumpa mtu kufunga, anafunga. Ana sifa nyingine, ni mchezaji ambaye kwenye sehemu ambayo nyinyi mnaamini nafasi bado haijakamilika, yeye basi anaweza kaitumia ile nafasi na ikawa vile ambavyo hamjaitarajia. Lakini angalia namna ambavyo ana uwezo mzuri wa kukaa kwenye nafasi. Kwanza kwenye bao alilolifunga, kwa sababu lilikuwa ni kosa la midfield pale, alipopokonywa ule mpira akaurudisha chini hapo, yeye tayari alikuwa kwenye nafasi. Lakini angalia bao ambalo alilifunga, afu mwamuzi akasema haikuwa offside, jinsi alivyotoka huku kwenda kukimbiza ule mpira, nafasi aliyoitafuta, lakini angalia mpira alivyorudishiwa na alivyofunga. Amepoteza nafikiri kama nafasi mbili kwenye mechi kama hiyo, ambayo ni jambo la kawaida kwa maana ya tension, lakini naamini ana nafasi ya kuendelea kufanya vizuri, na itokee mimi nashauri kwamba wakati mwingine kunapaswa kuwa kuna uvumilivu kidogo. Unajua kwa wachezaji alivyo, unaweza kuwa unaona mechi hii ya kombe la shirikisho amefanya vizuri, akarudi kwenye ligi mechi 2, 3, 4, 5 asifanye vizuri, na inawezekana kabisa. Unatakiwa kuwa wavumilivu, kwa sababu tayari ameshaonyesha ni mchezaji ambaye ninaamini mimi msaada wake mkubwa utakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kwa misimu takriban mitatu yote au zaidi ya hiyo, Simba wamesumbuka sana kuhusiana na striker.